Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Yohana Budeba kuwasimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula Ombeni Lemweli kupisha uchunguzi wa utoaji wa vibali vya kusafirisha chakula nje ya nchi wakati wa zoezi la tathmini ya chakula nchini ikiwa bado linaendelea.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Tizeba amesema nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko Elimpa Kiranga. Amesema jambo hilo linahatarisha hali ya usalama nchini, kwani utoaji wa vibali ni lazima uzingatie hali ya mavuno katika kipindi husika.
Awali nilizonazo ni kwamba vibali vimeanza kutolewa tolewa tangu mwezi wa 11 mwaka jana, na kwa kweli vina harufu sio nzuri. Vibali. Jana amekuja mtu ofisini kwangu, siwezi kumtaja kwa sababu anasema yeye ameambiwa leo au kesho atapewa kibali cha kusafirisha mahindi tani 300,000. Sasa huyu bwana atupishe na mfanye uchunguzi wa vibali vyote alivyovitoa wakati hajakamilisha tathmini ya mavuno ya mwaka huu.
Aidha, Tizeba amemwagiza katibu mkuu huyo kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji katika maghala ya kuhifadhia chakula ikiwemo la Songea, Dodoma na Sumbawanga kupisha uchunguzi, ambako nako amesema kuna madhaifu mengi ikiwemo suala la kuwepo kwa mahindi yaliyoharibika ambayo hata hivyo baada ya wafanyabiashara kuomba kuuziwa kwa ajili ya kutengeneza chakula cha waliwekewa vikwazo.
Haya mahindi haya tunayoambiwa ni mabovu, si ndio? Kiukweli kweli sio mabovu, yanakuwa yanauzwa tena kwa serikali. Yani ndio maana kunakuwa na ugumu wa kutoa kibali kwa wanaoyataka kwenda kuyafanya chakula cha mifugo, kwa sababu baadaye yatazungushwa, tutakuja tutaingiziwa kwenye stock kama mahindi mapya yaliyonunuliwa, kumbe ni yale ambayo mwanzo tuliambiwa ni mahindi mabovu. Kwa hivyo mkurugenzi mkuu wa pale Bwana Charles Warwa, mkurugenzi wa operations na logistics Mama Anna Ngo, mkurugenzi wa masoko Bwana Mikaru Mapunda na meneja wa kanda ya Songea Bwana Amos Jeremia Mtafya, hawa nao wasimame kazi, wapishe uchunguzi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.